Miongoni mwa mambo yanayozorotesha hali ya kiroho hata yumkini miongoni mwa waumini na wale wote wanaoitwa Wakristo ni pamoja na chuki zisizokoma, mafarakano yasiyokoma. Maana haya yanapoendekezwa yanamzuia Roho Mtakatifu kukaa mioyoni mwetu. Kwa nini anamzuia? Roho Mtakatifu hakai mahali pa machafuko, na ndiyo maana matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni pamoja na kudhihirisha wazi tunda la Roho ndani yako. Sasa ni baada ya mitume kuondoa mafarakano katika kile kipindi cha Pentecost, ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza, kilichofanya Roho Mtakatifu akashuka ni baada ya watu kujitakasa na kuifanya mioyo kuwa mieupe, ndipo Roho Mtakatifu alishuka. Baada ya chuki kukoma, mafarakano yakakoma, Roho Mtakatifu alishuka. Na ndizo sifa zile zile na tabia zile zile zilizofanya Roho Mtakatifu akashuka ndizo Mungu anazozitaka pia katika wakati huu ili kupokea mvua ya masika. Sikiliza maneno haya. Wekeni mbali mafarakano yote. Kitabu hiki ni cha Dhiki Kuu, kurasa 93. Wekeni mbali mafarakano yote ikiwa tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu ndani yetu. Wito ni kuweka mbali mafarakano yote. Kwa nini kuweka mbali mafarakano yote? Sikiliza. Hebu Wakristo na waweke mbali nao mafarakano yote na kujitoa wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya kuokoa wale waliopotea. Hebu na waombe kwa imani mbaraka ule ulioahidiwa nao utakuja. Kumwagwa kwa Roho katika siku zile za mitume ilikuwa ni mvua ya vuli na matokeo yake yalikuwa mazuri sana, lakini mvua ya masika itakuwa na matokeo makubwa zaidi. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, ukurasa wa 21, lakini pia kitabu cha Evangelism ukurasa wa 698. Na hivyo ni baada ya kuondoa kila aina ya kwazo, ni baada ya kuondoa kila aina ya uchafu mioyoni mwetu, ndipo Roho Mtakatifu atashuka na kuja ndani yetu. Na kwa sababu hiyo, ikiwa tutaendelea katika chuki, ikiwa tutaendelea katika mafarakano, hata hivyo watu wanapokuwa katika mafarakano ni dhahiri ya kwamba hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Watu wanapozidi kutembea katika chuki ni dhahiri ya kwamba hakuna Roho Mtakatifu ndani yao. Maana alipo Roho Mtakatifu kuna upendo, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna amani. Sasa huwezi ukasema una Roho Mtakatifu ili hali una chuki. Watu wenye Roho Mtakatifu hawana visasi dhidi ya waumini wenzao, na hivyo wanaishi kwa amani, wanaishi kwa umoja, wanaishi kwa mshikamano, wanaishi kwa upendo. Na hivyo unapoona watu wana chuki ndani yao, tafasiri yake ni kwamba Roho Mtakatifu hayumo. Angekuwemo, upendo ungetawala kati ya ndugu na ndugu. Ndiyo maana tunajifunza kwa mitume ya kwamba ni baada ya kuondoa kila aina ya kwazo ndani yao, ni baada ya kuishi kila mmoja akimwona mwenzake kuwa bora, baada ya kuondoa mafarakano mbali, baada ya kuondoa kila aina ya uchafu, baada ya kusimama imara, kila mmoja akiwa piganii tena ukubwa wala cheo, ndipo Roho Mtakatifu alikuja. Ni pale walipoweka mbali tofauti zao zote na tamaa yote ya ukubwa, wakishikamana pamoja katika ushirika wa Kikristo, ndipo walipokea Roho Mtakatifu. Na hivyo ikiwa tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu, ni sharti tuhakikishe ya kwamba tumeungama na kuondoa kila aina ya kijicho na kuondoa kila aina ya kutaka ukubwa mioyoni mwetu, na hapo ndipo tutafaa kwa ajili ya uamsho na matengenezo ya kweli. Na hivyo ikiwa tunahitaji kusimama imara, wakati wa kujitayarisha ni sasa, ili kupokea bubujiko la kiroho katika mioyo yetu. Angalia maneno haya, anasema matokeo ya kumwaga Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste yalikuwa nini? Habari njema za Bwana aliyefufuka Zilipelekwa mpaka kwenye ncha ya mwisho wa ulimwengu uliokaliwa na watu. Acts of Apostles ya 48 ukurasa huo na Dhiki Kuu ukurasa wa 87. Kanisa lilishuhudia mmiminiko wa waongofu wakiliijia kutoka pande zote, wale waliokuwa wamerudi nyuma wakaongolewa upya. Acts of Apostles 48 ukurasa huo. Shauku ya waumini ilikuwa ni kuidhihirisha tabia inayofanana na ile ya Kristo na kufanya kazi kwa ajili ya kupanua ufalme wake. Ukurasa huo wa 48 kitabu cha Acts of Apostles, maneno hayo yanasema. Kwa hiyo ni katika wakati huu tunaitwa kila mmoja kujiweka tayari kwa ajili ya kupokea mvua ya masika mioyoni mwetu. Hatuna muda wa kupoteza, bali wakati unaotakiwa ni sasa, kila mmoja kujiweka tayari, maana muda si mbali Yesu atarejea. Na hivyo ni wale waliotiwa nguvu ndani yao ndio watakaweza kusimama katika vilele hivyo vya marejeo ya Kristo. Wanaokesha na kungoja, walio tayari kwa ajili ya kukabili marejeo ya Kristo mara ya pili, hawa ndio watakaosimama imara. Kwa nini usiwe mmojawapo? Ninakupendekezea uwe sehemu ya wanaojitayarisha kumpokea Yesu Kristo mara ya pili wakiwa wamejawa Roho ndani ya mioyo yao. Na Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Amen.